Sifa kwamba ni sisi hatujui sheria au ile mambo unayaonaje haya?
Sijajua, inawezekana labda sisi ndo tujui sheria, yaani kwamba mtu amekuvamia ndani mwako, ameiba, baada ya kuiba akakupiga, akawa anakimbia.
Labda. Ndio. Ndio.
Basi huyo anavyokimbia ukawa unapiga kelele, mwizi huyo jamani, mwizi, mwizi, mwizi.
Mwizi jamani, ameiba.
Watu wanamuona wanabaki kimya bila kuongea chochote.
Ndio. Ndio.
Alafu sasa cha ajabu
Wanaacha kumfukuzia mwizi, wanakufuata wewe.
wanakufuata wewe, utajiulizaje wewe?
Kwa kweli
Yaani kwa akili tu za kawaida, si utajua wako na yule mwizi?
wako na yule mwizi ni njama moja, naweza nikajua.
Unaweza ukajiuliza hivi, yaani kwa akili za kawaida bila kuomba Roho Mtakatifu akufunulie au akuonyeshe chochote.
Yaani kwa mtu yoyote, mtu tu aina yoyote kwa uhalisia sasa.
Tukirudi sasa, baba yetu amelalamika mtandaoni akasema, mtoto wangu, kwanza ukipita kwenye taarifa mbalimbali na mahubiri yake mengi, alikuwa akijiuliza na kusema kwamba Mungu, mi naomba nijue mwanangu, mazingira na yani kifo cha mwanangu sikielewelewi, kina utata.
Ndio. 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 Mbona hili jambo lina kinatatanisha tatanisha.
Mungu basi nijue tu basi, kwa mazingira ambayo, kwa sababu watu wa usalama ni watu wanakuwa na siri,
Nijue tu. Sana sana Dasifa.
wale watu wanakuwa tayari kufa ila asitoe ile siri.
Kabisa. Ndio kabisa.
Alafu inasemekana kwamba akitoa siri tu,
Adhabu yake ni kifo.
umeona.
Ndio.
Alafu sasa wale watu wanakuwa na mafunzo ya mbali sana, anaweza akaenda mahali akaonekana kama ni mtu.
Ndio.
Kuna mwingine nasikia aliwahi kuwa si ni ziwa gani huko, akawa ni kama ni mvuvi, anavua visamaki vidogo vidogo, anauzauza, yaani mtu anaishi maisha ya chini sana.
Wa kawaida. Ndio. Anaviuza. Ndio. Ndio.
Baadaye akaja akamatwa na wale watu wa mle, watu wa kwenye lile ziwa, wakamkamata kwa sababu alikuwa amevua visamaki vidogo afu anaenda kuviuza.
Ziwa. Ndio, ndio, ndio.
Walivyomkamata, nasikia sio alisemaje, si ni kama nasikia alisema kwamba alisema mimi naomba msinishtaki hapa, mkanishtaki mjini, kesi yangu kaendeshwe mjini.
Ndio.
Sasa wale watu hawakushtuka. Walipofika kule, alionyesha vyeti vyake kama ni mtu wa usalama na nini na nini na nini. Wale watu wataka kufungwa, wanataka kugeuziwa kesi vibaya. Lakini kuja kuangalia kosa lao, yaani hawakuwa wanakosa wale, kwa sababu kosa liko pale pale.
Kwa kweli. Ndio, ndio kabisa kabisa, ndio.
Kuvua visamaki vidogo, kosa liko pale pale na hairuhusiwi.
Na hairuhusiwi, ndio kweli, ndio. Na huwezi ukamjua tu mtu kwa kumwangalia tu.
Sasa wako tayari kuishi maisha ya namna hiyo magumu hivyo, lakini apate taarifa fulani.
Ndio. Kabisa.
Sasa huyo mtu akatoa hizo taarifa, tuseme alilewa,
Ndio. Hapana. Hapana kabisa.
tuseme aliropoka, tuseme labda hakujiona, basi tuseme vyovyote vile ambavyo alikuwa, hali yote ambayo alikuwa nayo, akaseme kwamba alikuwa amelewa, akaongea kwa ujasiri hivyo kama anavyotuambia baba yetu.
Hapana. Hapana, hapana. Ndio.
Sababu anasema aliulizwa hivi, unajua, kwanza aliambiwa, alitangulia kuambiwa kwamba anasemaje baba,
Kwamba na huyo mtu alianza kwamba kumwambia kwamba hivi nimefika kwa Mbarikiwa kwenye simu.
nimefika. Nimefika uliko
Nenda ukamwambie huyo, manake ni mkaidi sana.
sawa. Baadaye Mungu akatengeneza tu namna fulani ya upofu yani ya kama usi uziwi, sijajua ni ilikuwaje.
Ndio, ndio, ndio. Ya, sintofahamu yani. Bwana Mungu ni Mungu.
Anaambiwa nimefika, alafu anajibu kinyume.
Anaendelea nenda ukamwambie ni mkaidi sana yule.
Anasema ukienda ukamwambie kwanza ujue unavyoenda, ujue ni mkaidi.
Ndio.
Ni mkaidi, ujue ni mkaidi, anasema rudia.
Mara tatu.
Alafu baadaye akaulizwa, unajua na kesi mahakamani? Anasema ndio niliyemshikilia, mimi ndo nimemshikilia kwa sababu ni mkaidi sana huyo.
Najua. Ndio. Ni mkaidi sana.
Unajua mwanae alikufa? Akasema ha, tulijua hiyo ndio njia ya kumtuliza.
Najua. Ndio.
Kwa hiyo mtu ameua mtoto alafu anaongea kibabe, yani anajua hauna cha kumfanya wewe, kambarikiwa kadogo wewe, utamfanya nini wewe?
I say. Ndio. I say.
Sasa basi Mbarikiwa ameongea vile mtandaoni, watu ambao wametokea ndo tuseme ndo wanamsaidia wanamsikiliza, wamemgeuzia kesi.
Kabisa.
Unashangaa we. Kwenye Kiusa wanasema, niongee hata lafudhi ya Wanyakyusa, inashangaza.
Inashangaza sana. Ndio. Sana sana, kwa sababu Dasifa baba anaongea jambo moja kwamba yeye aliitwa kule polisi. Lakini baada ya kuitwa akawa anakuta tu anaulizwa vitu vinajazwa. Sasa baada ya ikabidi aseme naomba nione hiyo fomu. Akakuta fomu sio mlalamikaji, ni ya mshtakiwa.
Mnapoandika akuta ameandikwa. Kwa hiyo alipofika kule yani hajawekwa kama mshtaki, amewekwa kama mshtakiwa.
Mshtakiwa.
He?
Alafu na anayemshtaki haonekani.
Oh.
Yaani silitakiwa anayemshtaki si ni mkuu wa usalama wa taifa labda. Sitakiwa awepo pale kwamba mimi nakushtaki hivi na hivi na hivi na baba anaongea. Lakini yeye hakuwepo.
Alafu sasa dada, hata tukienda ukija kuamini kwamba kweli huyo aliyesema ndo amemshikilia kwenye kesi ni kweli, tunavyoenda mahakamani, mimi sijai kumwona mshtaki.
De kweli ndio.
Yaani mtu asimame kabisa kwamba ndo anayemshtaki Mbarikiwa.
Hayupo.
Naonaga si jamhuri si nini. Aya. Tukija makosa yake. Huyo kaimu, huyo si ndo dasi si kaimu nini huko huko.
Si hatuelewi kwa kweli.
Ambaye alisimama kama shahidi kwenye kesi ya baba.
Ndio.
Alikiri kabisa kwamba baba alimuuliza hivi, aya wewe ni kiongozi wa serikali hapa nilipo tunavyoishi, umekaa unasema umekaa mwaka mmoja na miezi 8, si miezi 8 si miezi 6.
Ndio.
Aya, umewahi kushuhudia uovu wowote unaofanya mimi?
Hapana.
Hapana. Umewahi kushuhudia maneno na namna za kipumbavu na za kijinga ninazofanya mimi?
Ala. Hapana.
Hapana. Basi kosa langu, unajua mjibu wa sheria, Kwa hiyo kumbe wote, yani hawa wote wanatii sheria kama walivyoagizwa na yule ambaye amemshikilia.
Na kwa mujibu tena. Ndio. Na jambo lingine unajua kuna namna ambayo wale watu yani ndio wamejipanga kwamba unakuta wanauliza wanasema TV kwamba wewe kwa nini ulivyosikia tu hayo mambo usingekuja kuhukumu huku moja kwa moja.
Sasa
Na unakuja kwa ufahamu wa kawaida kwa sababu yule mtu ndiye ana mamlaka na ndiye aliyemshikilia.
Sasa turudi tu. Ameenda Mbarikiwa baada ya kuongea mtandaoni, ameenda kule.
Ndio.
Taarifa ziko wazi kabisa.
Ndio.
Wao wenyewe wakiingia mtandaoni wakaona, wataona kabisa majibizano yule mtu.
Wanaziona ndio. Ndio kabisa, kabisa.
Amesema mimi ndo tulijua mtoto wake tukimuondoa ndo njia ya fanyaje ya kumtuliza, na Mbarikiwa hajafanyaje, hajatulia.
Ya kumtuliza. I say.
Sasa je, ameenda kule amewekwa kama mshtakiwa, simu yake imechukuliwa kwa ajili ya uchunguzi.
Ndio.
Nani angenyang'anya simu?
Itakiwa ambaye aliua.
Aliyeua ambaye mtoto wake ameua. Sasa kama ameenda tu wamechukua simu afu wanamchukulia kama mshtakiwa.
Ndio. Ndio, alafu na wakati mwingine kabisa, kweli kabisa.
Je, angeenda kushtaki? Si wangemfyeka huko? Mwe baba yetu asingekuwepo.
Kabisa Dasifa. Ndio maana
Sasa hivi hata wakimuondoa sasa hivi tumeshajua.
tumesha kabisa, kabisa.
Kwanza mpaka sasa tunasema kwamba kama mdogo wetu aliyekuwa mwema vile ameondolewa.
Kwa kweli.
Kwani sisi tunaishi ili weje?
Kwa kweli, kwa kweli.
Hata mkianza na sisi tu.
Hamna shida moe, hamna shida.
Yaani kabla ya yeye.
Kwa sababu hata hivyo Dasifa, baba akija akiondoka, mfano akiuawa, sisi tuna mazingira magumu sana ya kuishi. Kwa sababu sisi kuishi kwetu tunategemea sana baba.
Ndio. Hatuna kingine cha kuongea. Yaani kwanza hatuna cha kuongea nje naye anayoyaongea. Sababu moyo wake ameshaturithisha sisi.
Hatuna. Ndio.
Ujue sisi tulikuwa watu wa Mbeya huku, Mbeya umalaya, hatuwezi kuishi bila, yaani nawaza nitaishije bila kunywa, nitaishije bila mahusiano.
Kabisa sana sana. Ndio. Ndio. Na hapo ni binti mdogo tu.
Lakini yeye akuishia tu kutuombea.
Ndio kabisa kweli kabisa.
Alitufundisha, akasimamia,
Ndio. Ndio, na akaonesha yeye amepita wapi na wapi na wapi.
akaonyesha atufunulie ufunuo wa Roho Mtakatifu. Achana wakina Makalambo hawa ambao wanaanza unamwambia anasumbuliwa na tamaa, anasema toa sadaka.
Achana nao. Wasela. Tosa inayokuuma.
Sisi tulivyomwambia tamaa zinatusumbua, kutuombea, hakutabiria.
Ndio. Kabisa.
Alituambia cha kwanza unashinda wapi?
Yaani kabisa. Ndio.
Kazi unafanyia wapi?
Ndio.
Kumbe mazingira ya kazi. Baada ya hapo akagua simu yako anakuta kuna message una chat chat sema Kabla ya kwenda kukuombea, kwenda kwenye maombi, futa hizi message, ondoka karibu na watu hawa, utakuwa salama.
Uko na vijana wengi. Ndio. Ndio. Ndio.
Basi umekuwa salama kwa njia hiyo.
Sana.
Sasa kama kwa sehemu ya maneno yake ameweza kutusaidia kutubadilisha hivi,
Kabisa, kabisa.
kuna maisha gani mengine nje ya maisha haya ambayo tunaendelea alivyotufundisha yeye?
Hayapo, hayapo.
Kwa hiyo hata akiondoka watu huwa tutafuatia sisi. Kwa hiyo ninyi mchague, mwanze na sisi au mwanze na yeye.
Kabisa. Na itakuwa vizuri sana. Wakianza na sisi itakuwa vizuri sana.
Yaani ninyi mwanze na sisi kwa sababu ni familia, yaani Kikosi Kazi ni familia ambayo sio wote, baadhi yetu au baadhi yao, baadhi ya Kikosi Kazi.
Ndio, ndio. Ndio.
Yaani tumekuwa familia fulani ambayo yaani hauwezi kuishi bila Mungu.
Sana. I say.
Alafu hauwezi kuishi ukiwa na mwana mwingine anaonewa.
Hawezi. Kabisa ndo haiwezekani kabisa.
Yaani wewe tunaishi vizuri alafu unamwona mwingine anaonewa pale.
Hapana.
Hapana. Mdogo wetu ameondolewa kwenye mazingira hayo, mioyo inauma, lakini tumekuwa tayari hata sisi kuondoka, lakini kujua kwamba basi kama ni hivyo, kama mtu anaweza akamuua mtu hapa akajigamba hivyo hapa asichukuliwe sheria zinazoonekana.
Inauma sana. Ndio.
Alafu mtu unaenda unachukua wewe uliye mtoto wako ameoa ndo anakuchukua kama mshtakiwa.
Ndio, ndio.
Wewe ndo
Unasumbuliwa kwenda polisi, unakaa dada Sifa, unajua mimi hapo ni swali tena.
una na simu yako. Sasa kama simu ya baba ilikuwa inachukua ili wewe. Eti hivi kweli kwenye simu ya baba kuna siri yoyote?
Alafu mimi najiuliza. Ipi sasa? Ipi?
Eti simu yake tunaiona kabisa. Siku anavyochukua simu zetu ghafla. Na ya kwake anasema hiyo hapo muiangalie.
Ichukueni.
Kama akiweka password ni kwa ajili ya wale watu wajinga wajinga ambao wanaweza kaingia kaanza
Ndio, ndio.
kuingia YouTube, kuingia wapi, kuharibu haribu vya kuharibu.
Ndio, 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 ndio kweli kabisa.
Lakini sasa
Se.
inauma.
Inauma sana Dasifa.
Kuna kila sababu ya kujiuliza.
Yaani unaangalia kama hizi safari za ni miezi mingi tu imekatika.
Dada, toka mwezi wa nane, wa 9.
Na wa 8 ni wa 9.
Wakati tumemaliza.
Anaenda mahakamani baba, anarudi, hamna linaloendelea.
Ni wa 8 we. Ni wa 9, ni wa 9.
Anaenda wa 9.
Mdogo wetu tumemzika mwezi wa 8. Wametoka kwenye ajali.
Ndio.
Ambao inaonekana ilitengenezwa.
Ilitengenezwa. Pasina shaka kabisa, ndio.
Wametoka kwenye ajali mwezi wa 7 wakiwa wanaenda Chato.
Saba. Ndio.
Mimi kwa siku hiyo nilikuwa nimetangulia, niko kule Chato.
Ndio.
Ila kuna mtu alinipigia simu, Mungu wangu, ninge save namba ya yule mtu. Kwenye namba ya huduma kuna mtu alipiga simu wa EAGT, mchungaji hivi.
Ndio.
Akasema, unajua mwambie Mbarikiwa. Akasema kwanza naongea na Mbarikiwa? Hapana, ni msaidizi wake. Ah, unajua Mbarikiwa ni mjinga, ni mpumbavu. Mwambie hivi, achana na EAGT, achana nayo kabisa, hatujui sisi. Akaongea maneno mazito ambayo siwezi kurudia yote.
Ndio, ndio.
Basi ilikuwa mchana kule Chato, nilikuwa nimetangulia kwa ajili ya shughuli za kazi za mikono.
Ndio, ndio, ndio.
Nilikuwa nimetoka kule bwawani kwenye bwawa la samaki, kwa sababu nilikuwa nataka niwahi nitoke, nimetoka kule bwawani nimerudi nataka niingie ibadani, nikasema nioge mara moja.
Ndio.
Ila wakati naoga nilikuwa natafakari ile simu kwamba huyu mtu anamaanisha nini? Asema EAGT sasa amwambie Mbarikiwa ache na sisi. Sijui anajidai anatusema sisi waovu. Sisi hatuna mpango wa kubadilika. Wengine sisi yani Mungu kwenye dini kunachukulia kama biashara. EAGT alisema mazito.
I say.
Bahati mbaya ilikuwa line ilikuwa kwenye simu ndogo, sikumrekodi. Alafu nikawa naingia kuoga, nikaingia bafuni naoga, kuna mtafakari, nikasema nikitoka huyu mtu nimpigie.
Ndio.
Nione kwa nini nyuma yake. Natoka tu bafuni kuoga. Ha, nasikia amepata ajali akina baba. Kwa tukiangalia namna za ajali zilivyo, baada ya ajali mambo yaliyoendelea tayari tumeshajua.
I say.
Yani saizi hata yani kila kinachoendelea tunajua, hatujiulizi sana.
Kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa.
Tukiona mambo hiki na kile na kile, hatujiulizi sana kwa sababu tunajua.
Kabisa bwana.
Basi turudi tu tuseme inasikitisha na tunaumia sana.
Ndio. Sana sana sana.
Mtu unaenda kushtaki au unaitwa kama unataka kusaidiwa, alafu na wewe uko kama mshtakiwa.
Alafu mshtakiwe inauma sana. Yaani mtu unajua Dasifa, saizi watu bwana, mpaka hapo mimi nimejifunza jambo moja kwamba mtu anaishi kwa maslahi yake na familia yake.
Yani kana kwamba Ndio.
Yaani jambo lolote analofanya ni ili kunufaisha upande wake, lakini sio upande wa mwingine. Ndio maana unakuta hivi watu wanalinda vibarua vyao. Yaani mtu anakuwa anajua ukweli, lakini anaukanusha ili kulinda kibarua chake.
Kabisa, kwa sababu nimeona mimi kwenye hili swala la baba, wengi hawaoni kosa lake.
Inaumiza sana. Na ukiangalia baba ni mtu ambaye
Yaani rudi tu simama na mashahidi ambao walikuwa wanasimama mahakamani. Njoo huyo diwani, njoo yule mtendaji wa mtaa ambaye wa mbali kabisa, muulize basi, umesema hiki na kile kwa mujibu wa sheria.
najiuliza anahusikaje, wanahusikaje? Ndio.
Kosa gani ambalo umeliona Mbarikiwa nimelifanya au umewahi kuliona?
Sijawahi.
Kwa sababu wewe nini, lakini sheria zinasema msajili ana nini.
Kwa mujibu wa sheria.
Kwa kweli kama watoto tuna kila sababu ya kuhoji na kujiuliza kwamba kuna nini nyuma hapo, kuna nini?
I say. Kabisa, kabisa. Ndio, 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 ndio. Hawa hatujui sheria.
Labda tujue sheria.
Labda.
Labda. Lakini wewe hata kama sio sheria, kwa ufahamu wa kawaida ambao hata kichaa, hata mtoto mdogo au mzee kabisa anaweza we lazima basi labda tujue sheria, tuishie tu hapo.
Hata kichaa. I say. Kwa kweli.
Labda tujue sheria.
Kabisa, kabisa, kabisa.